Mwana kuzela kunjeba kundeba, mwana kuzela kundeba kundeba, mwana kuzeba kundeba kundeba.
Lazima nikuchukue.
Tukufu. Tukufu. Tukufu.
Niambie.
Tukufu mfalme.
Naam.
NAHIDA amekuja kunifata, anahitaji nguvu zangu, aende kumsaidia yule binadamu, maana anaumwa sana.
Hamna kwenda.
Mtukufu, tangu nimjue Malkia NAHIDA sijawahi kumuona katika hali ile. Nahisi tu usipomsaidia atapoteza uhai wake yeye na yule binadamu.
Kwa hiyo unataka kwenda kumpatia?
Kwa ruksa yako mfalme.
Sasa kampatie, lakini kwa sharti moja. Kama atamponya yule binadamu, arudi ujinini.
Kwa upendo ule akitugeuka je?
Sasa mwambie nguvu tulizompa ni za kumponya yule binadamu, hivyo akitugeuka tutamuua.
Sawa mfalme wangu.
Haya, umiza kichwa sana. Na kwa nini nakuwepo hivi? Kwa nini kunakuwa na mwingiliano hapa kati ya binadamu na majini? Kwa nini wao wasibaki kivyao na sisi tukabaki kivyetu? Kwa sababu binadamu wana husda nyingi sana. Binadamu wana matatizo mengi sana. Na kama tutaungana nao tutapotea wote. Binadamu wao kwa wao wenyewe hawapendani. Haiwezekani.
Mizimu ya kwetu mwinzege, mizimu ya kwetu mwinzege.
Leo kazi yangu ndio inakwenda kuisha. Kila kitu kazi inakwenda kumalizika leo. Kwa kila kitu kazi itaenda kumalizika leo. Pindi nitakushika libonge bonge na kukutia umo na kukupeleka sehemu maalumu. Kuisha habari yako. Shida yako unataka kushindana na wakubwa. Feysal, sasa dawa yako imekwisha kupatikana. Umwana wa mfumbire lifumbire tata, mtoto wa mizimu, umekwisha tena, umekwisha kabisa. Na hapa ndipo kwa mwisho wako wa kuendelea kuiona dunia huku ukichekelea, kwa kuwa mimi ndio mimi nekakula kajenda, mtoto wa tatu wa kuzimu.
Omwana kuzela kunjeba kundeba, mwana kuzela kundeba kundeba, omwana kuzeba kundeba kundeba.
Lazima nikuchukue upotee kabisa kwenye uso wa wanadamu.
Uliyoyataka unaenda kuya. Kibonge umeisha, kibonge umeisha we. Hey.
Unakuja bila taarifa mwa mtu. Eh? Unakuja bila taarifa vipi?
Sasa kwa nini nije kwa taarifa wakati kwangu?
Ah, hamna. Sasa simu zilivyo kwa ajili ya nini? Lazima uje na taarifa, sio hivyo. Niambie.
Poa. Ah, mimi sina muda wa kupoteza, nimekumisi mpenzi.
Ah, tulia kwanza, tulia kwanza. Soma nimesi nini?
Bwana, hebu twende ndani.
Ah, mimi nataka nitoke out. Tuende out. Tuende hata mlimani tukatembee tembee.
Sasa Mlimani City mimi nikafanya nini wakati nimekuja kwako?
Wewe.
Baby.
Halo. Eh?
Kuna nini kwani hapa? Na huyu ni nani?
We koma we. Unaniuliza mimi nani?
Usiniambie mimi koma wewe. Mimi ndo nikuambie wewe koma kwa sababu umekuja kwenye himaya yangu.
Sawa, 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 sawa.
Unaniambiaje mimi koma wewe?
Sawa, chukua vitu vyako ondoka. Chukua.
Na nini kuchukua vitu vyangu unaondoka mpaka uniambie wewe ni nani?
Tulia, nisikize.
Umenizarau.
Yaani siondoke mpaka
Umenizarau. Unaleta dem ndani?
Ah, nisikize, tulia.
sio demu, wewe ndio demu.
Unabishana mimi au?
Mimi aondoke au yeye aondoke?
Basi sikiliza, nataka nimuonyeshe afu anijue mimi nani.
Ah, tulia.
Mwachie nionyeshe aone, mwachie nionyeshe. Yaani wewe unionyeshe mimi umekuja kwenye himaya yangu mimi.
Chukua vitu vyako ondoka. Sikia nikwambia, chukua vitu vyako
Na mke wako.
Mwachie,
toka nje.
Niachie.
mwachie.
Nisikie, chukua vitu vyako toka nje.
Sitoki nje mpaka uniambie wewe nani. Wewe unajielewa kweli?
Wewe tena usiongee kuna dada.
Umetoka nyumba zote huko unakuja hapa.
Wewe
Ah, nisikize nakwambia. Chukua vitu vyako toka nje.
Nachukuaje vitu vyangu wakati mimi nimekufuata wewe?
Chukua vitu vyako toka nje.
Ah, hebu niache kwanza.
Chukua vitu vyako toka nje.
Nachukuaje vitu vyangu kwa?
Chukua vitu vyako toka nje.
nitakurukia dada. Niachie, niachie.
Tulia, tulia basi, nisikize. Namalizana mwenyewe, nisikize.
Mwachie.
Sina namalizana mwenyewe. Tulia, namalizana mwenyewe, nisikize basi. Nisikize baby.
Ah, kumbe mjeuri eh? Wewe mjeuri. Subiri nikuonyeshe show rangi ya jogoo.
Chukua vitu vyako toka nje.
Wewe umefuata mchana ndio umenikuta mimi.
Nisikize, chukua vitu vyako toka nje. Chukua vitu vyako toka nje. Tulia, tulia baby. Tulia.
Ondoka tu.
Nisikize basi, tulia. Namalizana mwenyewe, nisikize baby, baby, nisikize.
Je.
Nisikilize.
Naomba usitue.
Nisikize basi, nisikize, nisikize, nisikize. Nisikize. Namalizana, nisikize. Nicheze, nisikize, namalizana naye.
Kumbe unaleta mademu zako humu ndani.
Ah, nisikize.
Na najua utanitafuta mwenyewe.
Unasemaje? Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Ondoka, ondoka, ondoka.
Wewe unasemaje?
Tulia, tulia basi.
Niachie je.
Sasa kashaondoka, kashaondoka, tulia, kashaondoka, tulia basi.
Niachie. Niachie nikwambie.
Tulia basi mtu, kashaondoka. Achana naye.
Sitaki masiara je.
Sawa, nimekuelewa. Chukua.
Je, nitakuja nikuumize.
Nimekuelewa.
Nitakuja nikuue.
Sawa, nimekuelewa.
Na roho mbaya, umesikia wewe?
Sawa. Chukua viatu.
Sipendi masiara kabisa kwenye mapenzi yangu.
Sawa, chukua viatu ondoka. Ondoka twende ndani. Chukua basi viatu baby. Sawa. Unavaa ondoka. Ah, mimi na wewe tena. Ah. Ah, chimami huyo.
Mtoka hapa.
Ah.
Niache bwana.
Shemeji, subiri kwanza,
Nini wewe?
huyu anahitaji kupumzika.
Kwa nini sijui kama nahitajika kupumzika? Mimi nakuja kumuona kama baba. Sasa ukiniambia eti anahitajika kupumzika, mimi mwenyewe naelewa umuhimu mimi kama baba. Kwa hiyo sistahiki kuja kumuona mimi mtoto wangu kwa sababu anahitajika kupumzika. Au hapa ni hospitali kwamba eti kuna muda wa kuona wagonjwa na kuna muda ambao sio wa kuona wagonjwa? Shemeji vipi? Sikuelewi.
Sikwambia subiri, anahitaji kupumzika huyu mtoto. Mbona unang'ang'ania hivyo? Unachong'ang'ania wewe kuingia ndani kitu gani? Wewe shemeji, una matatizo eh?
Kwa hiyo unanimind eh?
Lazima nikumaindi. Wewe ni mwanangu.
Ni mwenyewe mwanangu, mimi mwenyewe ni mwanangu. Sasa nisikilize, Mimi tiba ambayo nilikuwa nataka nianze kumwangalia mwanangu, kujua wapi anaumwa, nielewe nini, utayabeba wewe. Sawa, atakapoanza kuharisha na alivyo mnene huyu akianza kukuharishia wewe, sitaki kuanza kuniambia njoo kama baba usimame uje umtoe mavi, utatoa mwenyewe. Kama ulivyonikatalia kumuona leo, utayatoa mwenyewe. Sijui unanielewa vizuri? Mimi mwenyewe kukausha fit, naweza kukaushia ili dude mpaka litakapokufia. Mwenyewe fresh.
Alikwambia uache kazi zako na? Ah, nenda kaendelee kazi zako. Mwache apumzike.
Yaani mtu unaacha kazi zako vizuri tu, unasema nije kumuona mtoto vizuri tu, yani kiroho iliyonyooka, mtu anakuzuia. Basi sawa, hamna shida, naenda. Hamna shida, maisha tu.
Nenda bwana wewe. Hebu niachie mwanangu apumzike mimi. Muangalie ovyo.
NAHIDA, Feysal amekumbwa na kitu gani?
Hata sielewi kiukweli, ni amedondoka tu ghafla.
Ghafla. Tumeachana muda huu mzima tu kabisa.
Ndio hivyo, si unajua binadamu nyinyi mnatembea na yenu mwilini. Ndio hivyo, kama unavyoona hapo, yani hafanyi chochote, haongei wala hali.
Na kuna hatua gani yoyote iliyochukuliwa mpaka sasa?
Kiukweli hatujachukua hatua yoyote.
Kama mimi.
Mbona umemwacha mwenzako peke yake?
Hamna, nimemwacha na NAHIDA ndani.
NAHIDA?
Ndio.
Kwani amerudi?
Ndio mama. Lakini mimi nilikuwa natoka mara moja, nafuata bajaji.
Bajaji? Hiyo bajaji ni ya nini?
Mama, umeona hali ya Feysal? Nilikuwa nataka nichukue bajaji tumpeleke hospitali. Ana hali mbaya sana.
Huu ugonjwa mwanangu sio wa hospitali. Huu ugonjwa ni wa Kiswahili.
Kiswahili unamaanisha nini mama?
Yaani naamaanisha amerogwa.
Una uhakika?
Ndiyo. Na tukisema tumpeleke hospitali, tunamkosa kabisa.
Sasa mama, hapa mnafanya nini?
Hiyo kazi niachie mimi. Atapona na atakuwa mzima tu.
Basi sawa, haina shida, mimi ngoja niende basi.
Haya. Karibu.
Na somo ni mpaka najutia, sijui kwa nini kazaliwa, magumu wanapitia.
Yaani wewe acha tu rafiki yangu. Mwenzio nimekamatika.
Umekamatikwa na nini?
Tangu siku ya kwanza nimelala na kibandiko. Najikuta nampenda tu.
Wewe si ulikuwa umpendi kibandiko? Ulikuwa unamchukia kakaa watu, au kwa sababu umeona na jela sasa hivi amejipata ndio unampenda? Watoto wa mjini nyie.
Si kwa sababu ana hela, Kwa mapenzi alionyesha tangu siku ya kwanza, nimejikuta nimempenda mazima.
Wewe usiniambie, baada ya kukuonyesha mchezo siku moja ndio umenogewa? Makubwa, mtoto wa mjini kama wewe umekamatika na bwana kibandiko. Sasa basi nikwambie shoga, kama kweli unampenda, endelea kumpenda, usikate tamaa shoga yangu. Kwa sababu gani? Ipo siku atakuamini kama kweli una mapenzi ya dhati kwake, ila muonyeshe kumkea. Kuna vitu vidogo vidogo mtoto kike anatakiwa uwe navyo vya kumtega mwanaume. Mwenyewe mwanaume anaingia kwenye 18, sijui unanielewa mwali wangu?
Nawezaje kumuonyesha hayo mapenzi wakati anajua mimi ni yule yule wa siku zote?
Hakuna, watu wanabadilika. Wewe mbona umebadilika na unampenda sasa hivi? Yeye nani asibadilike naye akaja kukupenda kama zamani? Usichoke shoga yangu, sawa? Pambania penzi lako
Unataka kuniambia kibandiko atanipenda kama mimi ninavyompenda?
kabisa shoga yangu, ondoa shaka. Usilie kipenzi, futa machozi mwana. Toke basi leo
Hilo sina hata mood ya kutoka.
tena tukasherekee kwa shida alokupa kibandiko.
Sina hata mood. Unaweza ukaenda, mimi sina hata mood ya kutoka.
Hapana, kutoka wewe
Au kufanya tu kesho.
jamani, kweli
Yaani ndio hivi mawazo yangu yote hapo kwa mtu mmoja tu. Inahitaji leo nipate muda wa kupumzika kwa kweli.
basi sio mbaya, kesho nayo siku, au unasemaje shoga yangu?
Sawa, hamna shida.
Aya, ngoja basi nikakupikie manjumati ule.
Haya, wewe tena.
Kula tende mwanangu. Tende zimetoka Unguja hizo. Tamu kweli yani.
Hivi mama, wakati nimeondoka kuna mtu aliingia humu ndani?
Hapana.
Kivuli cha Feysal kilikuwepo humu ndani, lakini kwa sasa hivi hakipo.
Kivuli humu ndani.
Ndiyo. Nahisi Odemba kuna mtu anashirikiana naye yupo katika hii nyumba.
Yaani huyu Odemba huyu. Haya, niambie mtu gani huyo tena anaoshirikiana naye?
Usiwe na wasiwasi mamangu. Kwa sasa Feysal yupo sawa. Ila kuna kitu tunatakiwa tufanye.
Kitu gani hicho?